Kwa peni na karatasi, alafu tuweze kuendelea sehemu ya 41 ya somo zuri sana ambalo utalipata pale YouTube Chomoza TV. Lakini kwa sasa karibu Dr. Elie.
Asante brother Jimmy. Asante mwanangu Evans. Asante ndugu mtazamaji, wasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka mara ya mwisho tulikuwa tunaongelea danger zone za hekima, na tulisema wa kwanza kuanza naye ni mwanaume, kama yeye ndiye anawaka green. Kawaida mwanaume responsibility yake kubwa, wajibu wake kubwa ni kwa mwanamke, na wajibu kuu kwa mwanamke ni kuelekea kwa mwanaume. Na tulisisitiza kwamba wanaume wengi wamepigwa chenga, wamefeli kwa sababu asilimia kubwa wanajitahidi kujifanya, kwa sababu mwanaume ni logical, unajitahidi kujifanya unamuelewa mwanamke, kumbe mwanaume katika ubongo wake hana uwezo wa kumwelewa mwanamke, na mwanamke aliumbwa hivyo, aliumbwa mystery.
Okay.
Ndugu zangu, tuongelee mambo yote tuwezavyo, lakini mipango alizoweka Mungu awali hakuna mtu anayeweza ku utter. Yani plani yake, divine plan, inabaki pale pale. Sisi wanasayansi na ndugu mtazamaji, unajua wanasayansi wengi tuna expertise mbalimbali, na hadi tumefikia point ya kusema Mungu hayupo, hivyo vitu vina develop wenyewe kwa sababu ya ufinyo wa fikra zetu, na wengi wanashtukia akiwa mahututi anataka kufa ndio anaanza kuona kwamba nadhani Mungu yupo. Ndugu zangu, Mungu hatakiwi kuwa doubted. Ukitaka evidence usitafute mbali, ni wewe mwenyewe tu. Wewe ndo evidence ya uwepo wa Mungu. Dunia hii, mambo ambayo hatujaweka sisi ndo evidence ya uwepo wake. Tegea sikio ndugu mtazamaji mpendwa. Kumbuka kila leo tunasema ni siku Mungu ametupa siku nyingine tena tukiwa hai tujifunze, kwani maisha ni darasa endelevu. Mwanababa, shikilia vyema tuliyoyaongelea. Tunaongelea na impartiality. Hatuna lengo la kuwa stereotype kwamba tunakuwa labda tunatetea upande mmoja na kadhalika. Tunaongea kwa katikati ili sisi sote tujengeke ipasavyo. Kuna maswali wanafunzi ambao ni nyeti, ni key. Nilipokea ripoti and I verified that myself kwamba walikuwa wanauliza maswali ambayo ni key, alafu platform hii ya Chomoza unaweza ukaona labda wanaotazama kwa kasi sio wengi. Wengi wanatazama live kwenye TV na wanaotazama kwenye YouTube ni wanafunzi kabisa, na inabidi kuwapongeza, kwani hata reaction zao inaonyesha kwamba hawaji kwa ubishi, wanakuja kujifunza. Mmoja aliuliza swali kwamba sasa kama mwanamke ana umuhimu wote huo, inakuwaje Yesu hakumchagua hata mmoja katika mitume? Ni swali nyeti na imeleta contradiction na confusion kwa watu wengi.
Kweli nyeti.
Kwa nini? Kwa sababu ndugu mtazamaji, asilimia kubwa ya watu tunatafuta kweli kwa misimamo yetu. Unatafuta kweli ukiwa na opinion zako, maanake mchakato ule ukishakuwa opinionated utakuwa na biases, wewe una mambo ambayo una prefer, unapendelea. Kwa hiyo utakuwa unatafuta yale kwenye matokeo. Haitakiwi kuwa hivyo katika tafiti thabiti. Kutafuta kuchakata kweli ni vyema kuchakata kweli kwa kweli. Uwe na kweli alafu unatafuta kweli kwa kweli. Ukiwa na kweli unatafuta kweli. Just sijui nitaieleza vipi, lakini nadhani tutapata picha wakati tunavyotoa maelezo amply. Tunavyoongea hapa, hata jibu tutakalotoa kuhusu swali hilo sio kwa mitazamo ya kwetu, bali kwa ufunuo ambao ni verifiable katika universe, katika maandiko pia tupate picha. Kwa nini Yesu hakuita mwanamke? Ndugu zangu, kuna walimu wengi walikuja dunia hii na leo tunao wengi mno, watu wamejiita majina mbalimbali, lakini katika hao watu huyo tunayemuitaga Yesu Kristo ni Grand Master, the great master. Make no mistake about it.
Ni mwalimu mkuu. Tatizo leo asilimia kubwa hatumwelewi. Hata Waisraeli wenyewe, ya ukiwaambia kwamba Mesiah alikuja wanapinga. Hapana, Mesiah yuko ndani ya mtu. Hapana. Lakini wanajua alikuja, alikuwa juu. Manake kule kuna ukabila ukabila, watu wana ubaguzi ubaguzi, lakini turudi katika neutral ground. Yesu Kristo alikuwa sio mtu wa masiara kama tunavyoona leo na jina lake kutumika ovyo ovyo, ili watu wengine, si unajua dunia hii usipokuwa mjanja utakaa njaa. Lakini ndugu, tuangalie sehemu ya kuweka ujanja. Weka ujanja mahali ambapo atakupeleka mahakama ya Kisutu, alafu kesi inaishia jela, unakaa siku kadhaa, miaka, unatoka. Lakini ukiwa una deal na mtu ambaye utaripoti baada ya kuondoka katika mwili huu, inabidi uwe makini, kwa sababu hiyo kesi sio mahakama ya Kisutu, sio mahakama ya hapo pale ulipo Kilimanjaro, sijui Moshi, lakini ni mahakama ya mbinguni. Tuna misrepresent kwa sababu tuna represent mwalimu mkuu, lakini kwa masiara. Watu wengi wanampinga Yesu kwa sababu alikuwa Myahudi, lakini Wayahudi walimpinga pia. Hadi leo asilimia kubwa kati yao hawamwamini. Turudi hapo kwa sababu tunamuongelea Yesu. Kama mtu ungekuwa na connection thabiti na universe, ningekwambia nendo kamuulize Yesu, kwa sababu spirit yake iko active. Lakini kwa kuwa watu wote hatuna access, basi tujaribu ku-access sote kwa pamoja katika nishati kuu ya universe, tuelewe huyo mwalimu mkuu kwa nini hakuwachagua wanawake, ijapokuwa alikuwa na wafuasi wa kike, wakina mama ambao walikuwa wengi mno. Kwa nini hakuwachagua wawe watume? Turudi kwa mwanzo. Ndugu mtazamaji, neno mission ni neno la kike. Neno mission ni neno la kike. Alikuwa anawaita mitume ili watume. Sasa wale ambao mission ni wao, anza kupata picha taratibu taratibu. Aliyekuja mission na kwa uthabiti wake katika dunia hii mpaka kesho ni mwanamke. Wakati Mungu alitoa instruction kwa mwili mmoja, Hawa alikuwa bado ndani ya Adam, kwamba lima na kutunza bustani. Hawa alikuwa ndani mwa Adam, walikuwa na wito mmoja, kusimamia bustani, kulima na kutunza. Mungu alipotoa ubavu akamtuma Hawa kwa Adam ili amkamilishe. Manake mwanamke tayari yeye mwenyewe ni mission, ameshatumwa. Kama kuna mitume dunia hii, tuitane majina, mtume wa kwanza ni mwanamama. Mungu hakuwatuma wanyama kwa Adam, aliwaleta, aliwasogeza karibu na Adam. Adam akawapa majina, lakini hakuona anayemfanana yeye. Mungu akatoa hapo hapo ubavuni mwake akatengeneza mwanamke akamtuma kwa Adam. Adam alivyoamka akamuona, akasema huyu ndiye mfupa kutoka kwenye mifupa yangu, ni nyama kutoka katika nyama yangu. Manake Hawa alitumwa mission tayari. Dunia hii sisi sote tupo, mwanamke hajafeli kwenye mission yake ya kutumwa ili aende akamilishe mwanaume. Lakini angalia vizazi vya sasa hivi, tutafikia mwanamama. Tuna pinpoint ili uelewe we mwanamama uzito wako uko mkubwa kiasi gani katika dunia hii. Sio kuvaa kuonyesha watu mwili wako umekaa vipi, una shape ya aina gani. That's not your mission. Hiyo ni mission ya ibilisi sasa, kukushusha viwango ujione kwenye mwili tu. Mwanamke alitumwa dunia ili amcomplete Adam, ili aendeleze vizazi. Ndio maana katika ndoa mwanaume anaendeleza ukoo wake, lakini anayetoka kwingine ili aende kwa mission ni mwanamke, ndio anakuwa sent off. Wazazi wake wanamsend off. Mwanaume hawezi kuwa sent off.
Ni ukoo wako unaendelea. Wewe ni mpanzi mwenye mbegu. Manake mwanamke, yani ukizaa mtoto wa kike inabidi kumuandaa zaidi ya wa kiume, kwa sababu mtoto wa kike atakwenda mission kuendeleza ukoo mwingine. Are you getting that?
Yes, doctor.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, Yesu kama mwalimu mkuu asingefanya kosa kama sisi tunavyofanya leo. Umtume mtu ambaye ashatumwa, umempeleka wapi sasa? That's one. Mwanamke yuko katika mission ambayo ni certified biologically and spiritually. Alifeli spiritually, lakini biologically aliendelea. Na katika bio system yake Mwenyezi Mungu aliahidi kwamba mbegu yako itafanyaje? Itamponda ibilisi, alafu yeye atamuumiza sijui kisigino, something like that. Sasa mwanamke hana mbegu, mwanamke ana mayai. Ina maana kama mbegu ilitoka kwake ambaye ni Yesu, alizaliwa bila baba wa kimwili kwa mujibu wa maandiko, manake mwanamke ndio aligenerate hiyo self generation ya mbegu, manake power yake haswa ndio ilitoka sasa kukamilisha wito ule. Hata Yesu mwenyewe kuingia katika dunia hii ilitakiwa apitie kwa mwanamke Mariamu ili aende kwenye mission.
Then ndio.
Kwa sababu ndugu mtazamaji, mwanaume yeyote aliyefaulu hata ofisini, aliyefaulu kimaisha, mwanamke ana play role ipasavyo maishani mwake. Na we mwanamama, tutakufikia unayelalamika huyu mwanaume simuelewi, ni ujinga usiopimika kwa level zote za kijinga. Tulisema mwanamke asiyemuelewa mwanaume astahili kuitwa mwanamke. Tutaifikia tutakapofikia mama. Eti huyu mwanaume simuelewi, sijui nifanyeje. Maana umeshapoteza. Mwanamume amelala, we uko macho, anaye control ni wewe. Ardhi hii ni ya kike, inatucontrol sote tunaokaa hapa juu. Ndugu mtazamaji, tumeanza kupata mwanga sasa. Ilikuwaje Yesu asimuite mwanamke kwenye mitume? Mitume ni wanaume, wanaume ni logical, inabidi akumbushiwe wakati wowote na fact za kumuhimiza, kwa sababu hamasa kubwa inahitajika kumpata mtu ambaye ubongo wa upande huu ndio unafanya kazi. Ndio maana sehemu ya imani wakina mama wanahamasika wepesi, kwa sababu wao ni ubongo wa upande huu ndio unafanya kazi. Ilitakiwa Yesu awe factual, kuhakiki wakina. Utapata picha eti mwanamke fulani alimuuliza Yesu, sasa wewe unasema maswali ya kizushi kama Petro alivyouliza, ni serious, sio masiara, kwamba tumeacha vyote tumekufuata, tutapata nini? Mwanaume tu anaweza ka question mambo kama hayo. Kwenye makanisa vurugu zinazotokea za uasi, wanaosababishwa haswa ni wanaume. Mwanamke yuko katika mission ya kuprotect na kuendeleza vizazi katika dunia hii. Kwa kijinga na akili yetu iliyotuzidia kama Sulemani alivyoishia kwa wale wanawake wengi na kumwangusha, tunadhani kwamba mlinzi wa familia ni mwanaume. Uwezo ukasustain hiyo. Mwanaume anaweza kuwa provider wa familia
Yes.
kwa sababu yeye anatafuta, inabidi awe provider, lakini mlinzi wa familia ni mwanamke. Ndio maana neno sentinel ni neno la kike. Mlinzi ni mwanamke. Mwana baba kama ulivyo pale, wewe unalalaga mara na kadhalika, lakini mlinzi wako haswa ni mke. Ndio maana tulisema inabidi uwe na uhakika, huyu hapa anayepata ana historia ya ulinzi. Mwingine alisema sasa, wakikutana kwenye bar, mnakutana sehemu ambako wazazi hawapo, mtafanyaje ili uverify haya yote? Ndugu zangu, tulisema mwanamke anasomeka in the obvious, usimchimbe. Ukimchimba utapata stroke.
Hmm?
Hey. Utapata stroke.
Na unaacha dunia hii for no reason. Mwanamke ni wa kumsoma kwa yanayosomeka, kwani rutuba ya ardhi inasomeka kwa yale yaliyopo pale, hata yakiwa majani tu, utaona majani haya na rangi hii, nikiweka mazao hapa napata. Msome in the obvious, anaongeaje, mmekutanaje, mahusiano yenu yanaanzaje, incentive, motisha ya kuanza mahusiano ni motisha gani? As a matter of fact, mwanaume anampendekeza mwanamke, anayechagua ni mwanamke.
Mwanaume anampendekeza.
Yes, unamtongoza.
Yes.
Lakini yeye ndio atasema ndio au hapana.
Au hapana.
Maanake anayechagua ni mwanamke. Chaguo ni uamuzi. Ina maana anayeamua mahusiano ni mwanamke. Na ndio akina mama nini mliokuwa na lawama nyingi, huyo mwanaume ameniteta sijui vipi, ulimchagua. Take charge kwamba nilikosea kusema yes, Mungu nisamee na we mwenyewe ujisamee. Basi kama bado una msalaba huo, usiudampu, beba. Utakapofika Golgotha itasaidia. Utasulubiwa pale, utasulubishwa, lakini utapewa jina la maana. Mwanamama sitaki kumgusa kwa sababu she is everything. Kwa hiyo tuongelee wakina baba tu ambao ni wababe. Yesu Kristo akumchagua mwanamke kwenye kumtuma kwa sababu mwanamke ashatumwa na Mwenyezi Mungu, ashatumwa na katika dunia hii yuko kwenye mission. Ndio maana hata Ibilisi ili afanikiwe vyema inabidi aende kwa yule ambaye ashatumwa, sio sisi ambao tunasubiria wito.
Du.
Are you getting that? Yule ambaye ashatumwa, Ibilisi akipitia kwake ana uhakika atafaulu.
Alishatumwa. Yes.
Lakini sisi ambao tunasubiria tupewe maelezo na maelekezo, maswali mengi ndio tuelewe, alafu twende kwa mashaka na kadhalika, ni muziki. Ndugu mtazamaji, tegea sikio na ukumbuke, tulisema mwanaume anawaka kijani, maana yake anaweza kawa pia provider, anaweza ka provide kwa familia yake, sio pesa tu, hata mawazo na mwongozo, kwani anawakilisha kichwa. Lakini mwanamke anawaka rangi nyekundu, maana yake ndiye mlinzi wa familia. Kama mtu ni mlinzi wako, ana access kwa mfumo wako nyeti, inabidi umtreat vipi? Kwa hiyo ili upone mwanaume, elewa umuhimu wa mwenza wako. Kama hujaingia katika ndoa, elewa umuhimu wa mwanamke katika dunia hii. As a matter of fact, ladha ya dunia hii iko kwake. Wanaume sisi kazi yetu ni kuvuruga. Tuambizane kweli, kazi ya wanaume ni kuvuruga. Wavuta bangi wa kwanza ni wanaume, wanawake waliwafuata tu. Madawa ya kulevya, mambo ya vurugu, vita ni wanaume. Sisi wanaume, na mimi sijitengi, na mimi niko mmoja wao. Tumepitia mastori ya balaa hadi tufikie hapo tulipo. Usifikiri tulitoka mbinguni ukashuka tu moja kwa moja kwa mtakatifu. Hakuna kitu kama hicho. Tuambizane kweli. Mwanaume alitengeneza risasi na bunduki kuua watu. Aliyetengeneza Kevlar ni mwanamke, ndiye alitengeneza kitu cha kuzuia risasi lisimuue mtu. Mwanaume katengeneza gari anapeta nayo tu ovyo ovyo. Mwanamke anatengeneza windshield ili upepo usio unapiga mtu usoni. Hapa ni tunaweka int tu, mwanamke ambaye anadhani mume ndio mlinzi wake, labda mume awe bodyguard kwa sababu ana misuli, lakini mlinzi, ulinzi sio kwa mwili. Ndio utakuta mlinzi mzee fulani kachoka, lakini uwepo wake pale wezi wanaogopa, kwani kuna mtu ambaye asinzii. Ndio mwanamke. Na tumekugusia tu kidogo mwanamama, tutakuongelea vyema next time, lakini ushikilie, ukumbuke kwamba mtu asikudanganye. Mlinzi wa universe ni mama. Vizazi vyote vinalindwa kwanza tumboni mwako. Ili mwanaume afaulu katika maisha, inatakiwa aelewe maana ya rangi nyekundu ili mawazo yake yasipoteze mtiririko. Usimchukulie mwanamke kama sehemu ya burudani, umchukulie kama sehemu ya stop, kama sehemu ya pause, kama sehemu ya break, kama sehemu ya wewe simama. Simama, chukua hatua, uwe makini, acha wengine wapite, tulia. Ukiwa unamchukulia mwanamke kama sehemu ya burudani, umemfanya kijani. Ndio maana wanaume wengi tunafeli. Unamchukulia mwanamke kama mwanaume mwenzako, unataka awe kama wewe, kumbe yeye ni rangi tofauti. Rangi nyekundu, as a matter of fact, ndio mfumo wake. Tangia akue, kabla hajafikia menopause, anaona damu kila mwezi. Akivunja ungo, anaona damu kila mwezi. Maanake rangi nyekundu ndio mfumo wake, ndio experience yake. Na rangi nyekundu ndio rangi ya nafsi, na rangi hiyo hiyo nyekundu kwa barabara ni kwamba simama. Kama mwanaume, kuna mahali ambapo inabidi uwe serious maishani mwako, ili mawazo yako yasikupige, ili hekima yako isikugeuke. Inabidi uwe macho, uwe makini popote unapo deal na kiumbe cha kike. Weka pause, weka stop, usikimbie tu kana kwamba ni green. Kama wewe ni mbishi, labda kijana bado. Kama mbishi utakuwa mlevi. Kama sio mlevi, alafu wewe kichwa chako kimesha kupiga chenga, ambaye popote unapokuta mwanamke yote inabidi upite naye, unapita na unaona kwamba utapata taji. Mungu atakusaidia usife mapema, lakini utakiona cha mtema kuni. Kuna watu unajifanya mbabe mno, unaweza kila kitu, kila mwanamke anachopita unaona shape, unaangalia. Ndugu, sio mission yake hiyo, mission ya ibilisi kwa kizazi potofu na wanawake ambao wanapoteza thamani kikamilifu. Anadhani mission yake kuja kuonyesha mwili. Mwili ni udongo, ni ashes. Thamani ya mwanamke ni ndani mwake. Ndugu zangu, ladha sio muonekano, ladha ni onjo. Maanake huwezi ukapata ladha kwa muonekano, ladha ni onjo. Ndio maana asilimia kubwa ya watu ambao walifuata muonekano nafikiri ladha iko hivyo hivyo, walijuta vibaya mno. Kuna misamaki mina rangi, ukiangalia baharini samaki ana rangi nzuri, aliwi. Mwingine unakula hivi vipele, unaanza kujikuna kuna, lakini anatoa moto baraa.
Wengine wanasema anatoa moto.
Mwana baba ambaye unajifanya wewe ni mbabe, kwamba wewe, mwingine anasema wanawake walitengenezwa starehe yetu. Wenzako ambao wameisha kuwa na magonjwa ambao ni psychosomatic, huwaoni? Una ushuhuda wa mtu ambaye alikuwa kabisa mbabe, wewe huoni ndani? Kama una basi rudi kwenye maandiko. Kumbuka Suleiman ambaye alikuwa amejaliwa hekima na utajiri zaidi ya wote, aliishia kumwacha Mungu aliyemuita na kumweka pale ambapo hata hakustahili. Mtoto wa mwanamke ambaye aliingia baadaye maishani mwa Daudi bila hata sifa, na sifa za wanaita nini hiyo, adultery, uzinzi. Daudi alifanya uzinzi na mama yake Sulemani. Yule mtoto alikufa, Daudi akamuua yule mwanaume Uria, alafu akaja kumchukua yule Bathsheba, kazaa Suleiman. Lakini angalia, Suleiman akaja kuwa mfalme wa Israeli kwa miaka 40, tukufu, heshima, tajiri. Lakini kwa sababu alifikiri kwamba hapo ni playground. Wewe unaongelega wanawake, lakini ushaandika kitabu kama wimbo bora. Suleiman ameandika mambo hayo na yapo katika Biblia takatifu. Aliishia wapi? Tunafunga ukurasa kwa kusema hivi: Mwanababa, sehemu ya kuwa makini ili mawazo yako yakae stable maishani ni kwake mwanamke. Hata mtoto wako wa kike ni mwanamke. Dealings zako hakikisha ukiwa naye usome obvious, kwa sababu mwanamke sio siri, afichi. Yaani ukiwa unataka umchimbe ndio unaweza ukapata pressure, kwa sababu mwanamke anatongozwa zaidi. Anaweza akatumiwa message mke wako, message ya mapenzi na mtu, lakini sio kwamba amekubali. Udhaifu wa mwanamke ni treatment anayopata kwa mwanaume. Mwanaume ukiwa unamtreat mwanamke aswa kwa kutokumheshimu, umemzoofisha kamilifu. Zozana naye, mkaripie mkiwa nini wawili tu, lakini usimdhalilishe hadharani. Mwanamke ni mtu aliyetumwa mission maalum wa kwanza. Kwa hiyo Brother Jimmy, ukiwa unamheshimu mwanamke, mawazo yako matulivu kwa rangi nyekundu. Na sio mke wako tu, mwanamke anayeitwa mwanamke. Kuna watu hawezi kuongea na mwanamke bila kumpapasa. Naona tabia hiyo iko hapo, hasa hapo Dar es Salaam. Sijui ni mazao residues za lack of self control. Yani akiongea na mwanamke lazima vipi vipi, alafu wewe mwanaume ambaye, alafu tabia hizo ziko kwa wanaume ambao wanafikiri kwamba ni burudani. Ndugu, umeme hauchezewi, kuwa macho. Unaongea na mwanamke uwe na respect, usimdharau, usimdhalilishe, umpe heshima, sio kumpapasa tu, bali umthamini. Kuna wakina baba wengi hapo, na mke wako una kipato, una pesa, lakini mke wako hajui una shilingi ngapi. Unamjibu majibu ya dharau mbele ya watoto, unamwangalia kwa kejeli, unamjibu kwa kejeli, na watoto wako pale wanasema nilikuoa kwa hela. Ndugu, hiyo mahali uliotoa ndio ulimnunua mtu. Na tena sisi wa Afrika njaa ndio inatusumbua, lakini sio njaa kivile, tumekosea pia. Zamani mahali ilikuwa vitu vya mila na desturi, lakini sasa hivi kwa sababu ya njaa hela inabidi itajwe, muweke kiasi fulani. Lakini kiukweli kwenye ndoa mwanamke hauzwi. Nani anakwenda mission bila wazungu wanaelewa hilo, hadi leo wamekaa nayo. Ukienda Europe, France and so on, ukienda Ufaransa kwa mfano, mwanamke anapoolewa, anapooa, kwa sababu kuolewa ni Kiswahili, mwanaume na mwanamke wanaoana, kuolewa sio verb. Na kama kuolewa wote wameolewa, mwanaume anaolewa na mwanamke anaolewa, na kwa mujibu wa falsafa anayeolewa haswa ni mwanaume. Ukibisha angalia tu, mwanaume akiwa dhaifu, watoto uliowazaa wewe mwanaume watajua familia ya mke wako, familia yako watajua. Mwanaume ataacha baba na mama, ataungana na mke. Ina maana mtu anayefanya mwanaume aendelee kuwa stable na kuendeleza ukoo ni yule ambaye yuko sawa na jina family. Neno family ni feminine, ni neno la kike. Mwanaume ni msimamizi wa familia, lakini mlinzi wa familia ni mwanamke. Mahali Brother Jimmy, ukiangalia kwa Ibrahim, Eliezer alipeleka vitu ambavyo alipeleka mahali, culture. Ukienda Ufaransa, mtoto wa kike ndio anapewa mahali, wanaita dot dowry, ndio dot. Wanampa mtoto wa kike, familia ya mwanamke. Hiyo sisi tunaitaka send off, ambao ni fancy. Tunafanya tu vitu ili tuoneshe watu tuna hela, watu wanywe, kwa sababu watu wako so depressed, wafurahie, wacheze. Baada ya hapo ni nini tena? You see? So mwanamke ndio anapewa mahari, pesa ya maana na wazazi wake, kwa sababu anaenda mission, brother. Wazungu wanaelewa anaye kwenda mission kwenye ndoa ni mwanamke. Watoto mbumbumbu inategemeana na yeye, watoto vichwa thoro inategemeana na yeye, ni ardhi. Kwa hiyo mtoto wa kike anapewa mahari, japo kwa wao wanafanya formality, kwa sababu kwa maadili na wao ndio kabisa zero.
Sio watu wa kuiga kimaadili, lakini walishikilia pointi hiyo na universe inawaitikia. Sisi tunabaki maskini kwa sababu unamchukua mtoto wa kike unafikiri ni watoto wa kike sita hapa na mali na hela, ndio biashara. Mwanaume unamwambia mwanamke wewe, kwa sababu unajengia nyumba labda kwao. Ni watu wa Moshi mna tabia ya kujenga, unajenga kwa ukweni kule, unaanza kupiga kelele, we mimi nimekuokota wewe, nimekusafisha, angalia unavyoonekana. Ndugu, pesa haisafishi mtu. Asilimia kubwa ya watu ambao wana muonekano wa maana wana hela. Kwa taarifa yako, usafi wa muonekano wa mtu ni kichwa chake. Matajiri wengi, fuatilia tu, hawana hatutaki kutaja majina kwa sababu tukitaja tu jina utasema kweli, lakini anza kwa kiki. Lakini wazuri haswa wana muonekano, wanatoka familia maskini, uzuri hauendani na kipato. Nimekusafisha, nimekuokota, unamwambia mwanamke hivyo, nimekutolea mahali wewe, manake nimekununua. Ukipiga hesabu ya pesa uliotoa kule ndio pesa ya kununua mtu. Tunamaliza leo.
Weka nukta hapa.
Asante. Tuwapenda daima.
I love you, doctor.
I love you brother. Ndugu mtazamaji, mwanababa, uwe macho. Una pesa mwenzako ajui, labda ficha, lakini asilimia kubwa umuonyeshe, awe na access. Mwanamke aheshimike, nawe utajisikia salama. Heshima tu, sio pesa, heshima. Tushasema mara kwa mara, mwanamke anadai heshima. Hata ukiwa maskini, ukiwa na mheshimu, atakuwa nawe. Taa nyekundu ni taa ya kuheshimu, ni taa ya kusimama kwenye foleni unasubiri. Tuwe macho, mawazo yatakuwa stable na hekima yetu haitatukiuka na tutaishi vyema. Na ujumbe kwenu nini wakina baba ambao mnahamasisha wengine kinyume? Tuamke sote kwa pamoja. Mwanamke sio kiumbe dhaifu. Tuondokane na dhana hiyo. Kama iliandikwa, aliyesema hivyo naye alikuwa na mapungufu, kasoro. Mwenyezi Mungu mwenyewe hajawahi tamka kwamba mwanamke ni dhaifu. Ibilisi alijua kwamba ana nguvu, akamwangusha Adam, akaenda easy. Tumefika mwisho kwa leo. Bwana wabariki. Bwana ibariki Tanzania, bariki uongozi wetu, amani tunzwe, umoja na upendo na mshikamano. Bwana bariki East Africa Community, bariki Afrika nzima na ulimwengu wote. Amani yako idumu, umoja na upendo kwa pamoja. Udumishe undugu na familia kati yetu, tuheshimiane na tukutukuze wewe. Bwana ibariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu wote. Bwana Mungu akubariki zaidi ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.